Mipango mingi, sare. Tatizo nini?
Hakuna tatizo, mimi naona mechi ya leo wachezaji wa Yanga wamecheza vizuri sana, wamecheza kwa target kubwa sana, wamewaheshimu National Al Ahly wakiwa wanajua ni defending champion, ni mtu ambaye anagombania ubingwa na ni mtu ambaye ni bingwa mtetezi. Mechi ilikuwa ngumu, lakini unaona kabisa kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili kuna dakika fulani hivyo walikuwa wametuzidi, lakini kiujumla position tumewachezea sana. Ni vile tu bahati haikuwa ya kwetu. Kingine mwamuzi pia, wote mashahidi tulikuwa kiwanjani. Mwamuzi kareact matendo mengi sana ya Yanga kama fair game na fair National Al Ahly alikuwa na react kama wamefanyiwa foul. Angalia tukio kama la Diarra, goalkeeper kisa ametoka kwenye box anakuja anafokeana naye. Goalkeeper naye ni mchezaji ambaye yuko ndani ya pitch, anaruhusiwa kusimama sehemu yoyote. Hata kama Diarra angeamua kwenda kwenye goli la Ahly, alikuwa bado anaruhusiwa kanuni na sheria za football, lakini mwamuzi anakuja anamfokea. Kwa hiyo kiukweli mwamuzi alikuwa anatutoa mchezoni na wachezaji wa Yanga kama walikuwa wameingia kwenye mtego ule, lakini ndo mpira unashukuru kuliko mechi ingeisha 1-0 kwa goli la Patrice Tau. Unashukuru na hilo la Pacome kuchomolewa. Unaangalia mechi nyingine zinazokuja, kuna mechi nne ambazo ukishinda lolote linaweza likatokea. Kundi bado ni gumu, kila mtu anatafuta alama, kuna wenye tatu, kuna wenye nne, kuna sisi tuna moja. Hivyo tunaangalia mechi zinazokuja kama tutapata alama, ndugu yangu.
Last Born, unazungumziaje substitution ambayo ilikuwa watu kama mashabiki walikuwa jukwani wanatarajia ziweze kufanyika na hazikufanyika kutoka kwa kocha?
Sasa kocha ndo ameshinda na hii timu wiki nzima, ametrain na hii timu akijiandaa kwa ajili ya mchezo huu. Sasa wewe shabiki ambao unakaa jukwaani dakika 90 tu za mchezo unaanza kumpangia mwalimu nani amtoe. Mimi nimezielewa kwa mfano sababu ya Zawadi Mauya. Pengine kabla Mauya hajaingia na asingeingia tungechezewa mpira na magoli tungefungwa mengi. Mauya kaingia kuja kuzuia. Unajua watu wa Tanzania akili zao zinawaza kwanza kufunga bila kuangalia mchezo ukoje. Ule mchezo tulikuwa tushaanza kuzidiwa, substitutions zimekuja kutupa uhai, tukawa tunasogea langoni kwao. Kwa hiyo mimi namuelewa mwalimu na wao mashabiki ambao wanalalamika sijui nani angekuwepo nani angekuwepo. Wangeweza kuwepo na bado matokeo yasingetokea. Kwa mfano performance ya Stephane Aziz Ki. Leo Aziz Ki hakuwa vizuri sana kwenye mechi ya leo, lakini kuna nafasi alikuwa anapata anaweza kuamua mechi, lakini I don't know why nini kilikuwa kinamsibu. Alikuwa anapata kigugumizi kwenye miguu yake, kupiga mashuti, kuweka assist za maana, lakini kwa sababu unaelewa mchezaji mkubwa kuna siku anakutana na momenti mbaya kiwanjani na anaamka vibaya. Kwa hiyo namuelewa. Mimi wachezaji wa Yanga hakuna hata mmoja ninayemdai. Nimeridhika na matokeo ya leo ndugu yangu, kwa sababu nimewaheshimu kwanza National Al Ahly, nimeona ubora wao, na leo nilikuwa nawaambia watu ni kama ka Super Cup fulani. Al Ahly huyu ndo cup finalist wa CAF Champions League, ndo bingwa mtetezi, ndio Yanga Afrika ndo hao watu waliocheza finali ya CAF Confederation. Kwa hiyo tumecheza wana finali wawili wa mashindano ya CAF. Mechi haiwezi kuwa nyepesi, mechi ilikuwa ngumu, na ndio maana umeona mpaka dakika ya mwisho mechi ilikuwa ngumu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu kwa hiyo.